Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana ndani ya Top 10 za wasanii bora hapa Tanzania kwa mwaka 2024. Nikukumbushe tu, kaa tayari kwa kusikiliza na kunitazama wakati ambapo nadondosha listi hii, na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mmoja wa wafuatiliaji wa matukio na habari mbalimbali katika channel ya Eko TV. Listi yetu imezingatia ndani ya mwaka mzima. Tumesikia mwaka huu ngoma kibao ambapo zimetoka zimekuwa hiti kibao kibao kibao. Kwa hiyo listi hii imezingatia mwaka mzima na imepangilia wasanii hao kwa kulinganisha namba 10 mpaka namba 1. Namba 1 ndo the best. Kwa hiyo kaa tayari kwa kusikiliza na kutazama ambapo nitadondosha listi hiyo kwa kiaina fulani hivi amazing sana. Kama mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe. Tega macho yako, tega masikio yako, kaa tayari kwa kusikiliza na kunitazama. Namba 10 ni msanii Jux ambaye amezidi kufanya vizuri kwa kutoa ngoma kibao akiwa anatumia akili ya kumshirikisha msanii Diamond Platnumz ili kufanya hiti iweze kuwa inapendwa zaidi. Hapa naongelea ngoma kama Enjoy pamoja na Ololufemi ambayo amedondosha akiwa na msanii Diamond Platnumz ambayo imemfanya aweze kushikilia trending hapa Tanzania mwaka huu 2024 na kumfanya kuweza kukamata nafasi ya 10 na kuwapita wasanii wengine kibao kibao hapa Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo hii imemfanya kuwa Jux ameendelea kuwa katika ramani ya mziki kwa kutumia pesa zake na akili zake katika kuboresha mziki wake na katika kutanua watu ambao wanaweza kumfuatilia zaidi nje ya Afrika na nje ya Tanzania. Hii imekuwa imemsaidia zaidi msanii Jux kuweza kushikilia trending ndani ya Tanzania. Namba 9 ni msanii Rayvanny, ambapo Rayvanny kidogo amesua kiaina fulani hivi kwa mwaka huu wa 2024, ambapo tumeona ndio ameua kishow. Show amefanya vizuri sana, amefanya vizuri nje ya nchi na nje ya Afrika kiujumla. Kwa hiyo hii ameua sana katika upande wa show, lakini kwenye upande wa ngoma, ngoma kali bado hatujazipata sana kwa Rayvanny. Hii imemfanya kuweza kukamata namba 9. Tokea aondoke WCB, tuongee ukweli, Rayvanny tunayemjua hayupo katika ramani tena, amekuwa kama amedondoka fulani hivi, amepotea fulani kiaina fulani, yani hatujamzoea kutoa zile ngoma ambazo zilikuwa zinatufanya kuweza kumpenda zaidi. Kwa hiyo hii imemdondosha kidogo na kumfanya aweze kushuka chini kimziki na imemfanya kuweza kukamata nafasi ya 9 katika mziki, lakini amefanya vizuri, tuongee ukweli, kuna show kibao ambazo amezidondosha nje ya nchi. Kwa hiyo hii imemfanya kuweza kutuwakilisha vyema nje ya nchi katika upande wa show kwa sababu ya ngoma kibao ambazo zilihiti wakati ule wa zamani ambao zilimfanya aweze kufika katika utandawazi wa duniani, kwamba watu wa nje ya Tanzania waliweza kumjua. Ngoma hiyo naweza nikaongelea kama Tetema, ambayo Tetema alishirikishana na Diamond, baadaye wakaja kutoa remix na msanii wa nje, ambao hii ilimtanulia mashabiki wa nje ya dunia waweze kumfahamu zaidi na kumjua Rayvanny ni nani. Hivyo amekamata nafasi ya 9 katika listi ya top 10 ya Watanzania mwaka 2024. Namba 8 ni msanii Nandy, ambaye huyu ni mwanadada ambaye amekuwa akifanya vyema zaidi na kutuwakilisha Watanzania bila kumtegemea mtu yoyote ama bila kutegemea lebo yoyote kwa upande wa wanawake. Kama tunavyojua, Nandy hajawahi kuwa kwenye lebo na hii imemfanya kufanya vizuri zaidi, na mwanadada huyu anamiliki pesa nyingi sana na zinamfanya aweze kuanzisha matamasha yake kama Nandy Festival na kufanya ngoma kibao na wasanii wakubwa kama Alikiba na Harmonize, na hii imemfanya kuweza kutengeneza trending ama hit songs ambao zimetrendi zaidi hapa Tanzania kwa mwaka 2024. Sio Tanzania tu, zimetrendi hata nje ya nchi pia. Pia huyu mwanadada amekuwa mpambanaji ambaye ameongoza vyema zaidi wanawake wenzake, hivyo amekamata namba 8 katika listi ya wasanii top 10 waliofanya vizuri hapa Tanzania.
Namba 7 ni msanii Zuchu ambaye huyu ni msanii kutoka lebo ya WCB. Msanii huyu amekuwa akifanya vizuri na amekuwa akionyesha namna ambavyo anabadilika badilika kwa kutuletea mitindo mbalimbali ya nyimbo. Hapa naongelea ngoma kama ya Hani pamoja na ngoma kibao kama na Pambana, ambazo hizo zimekuwa na mtindo wa kubadilika badilika na kumfanya kuweza kukamata ramani ya nje ya nchi na ramani ya Tanzania kiujumla na kumfanya aweze kufanya vizuri zaidi katika muziki wake. Pia ni mwanadada ambaye amekuwa akijitahidi sana katika kufanya show kali zaidi hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo imemfanya kuwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia na ngoma zake zimekuwa hit song na kufanya vizuri zaidi hapa Tanzania na nje ya nchi kiujumla. Hivyo amekamata namba 7 hapa katika list ya top 10 ya wasanii bora Tanzania mwaka 2024. Namba 6 ni msanii Jay Melody ambaye Jay Melody amefanya vizuri sana katika uandishi na katika utungaji wa nyimbo zake. Jay Melody ni msanii fulani ambaye amebezi kwenye nyimbo za mapenzi na ambapo hapo imemfanya kujizulia sifa kibao kutoka kwa wadada na watu wengi ambao wanakuwa wanapenda ngoma za mapenzi. Ametoa hiti nyingi na pia albamu yake imekuwa imefanya vizuri sana na imemletea show kibao. Hasa tumeona show zake alivyokuwa akiua na kupata mashabiki wengi walokwenda kuifurahia tamasha lake. Hivyo msanii huyu amekuwa akifanya vizuri sana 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 hivi sasa. Ni msanii ambaye amekuwa bora sana katika utungaji wa nyimbo zake. Hivyo amekamata namba 6 katika listi ya wasanii top 10 waliofanya vizuri hapa Tanzania. Namba 5 ni msanii Mbosso kutoka WCB ambaye Mbosso amefanya vizuri kwa kudondosha hiti kibao mwaka 2024, hasa tunapoona hiti song ambayo imefanya vizuri zaidi mwaka huu ni Over. Over imedondosha na imepata mashabiki wengi na kufanya kuwa hit song katika mwaka huu wa 2024. Ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana katika utungaji wa nyimbo zake na katika ufanyaji wa show zake. Tumeona katika nyimbo ya Sele ambapo alikuwa akiperform stejini, na pia tumeona namna ya nyimbo ya Over ilivyokuwa ikichangamshwa na kutengenezwa wakiwa studio na biti zake zilivyokuwa zikipigwa. Ni katika ubunifu mkubwa sana ambao Mbosso ameuonyesha mwaka huu 2024. Ingawa amekosa tuzo za TMA, lakini hiyo haiwezi kumkatisha tamaa. Ni msanii ambaye amefanya vizuri sana mwaka huu 2024 na kujizulia umaarufu mkubwa Tanzania na duniani kiujumla. Hivyo ni msanii ambaye amekamata namba 5 katika listi ya top 10 ya wasanii bora hapa Tanzania. Namba 4 ni msanii Alikiba ambaye Alikiba amefanya vizuri zaidi kwa kudondosha ngoma mbalimbali na pia ameachia album ambayo imefanya vizuri sana na ameshirikisha wasanii wengi kibao kama Nandy pamoja na Jay Melody pamoja na Marioo. Ni ngoma nyingi ambazo zimekuwa hiti kutokea katika albamu yake ambayo ameiachia. Ni msanii ambaye ameendelea kufanya vizuri, ni mkongwe lakini bado tunaona yupo katika ramani. Ni msanii ambaye ameanza mziki zamani zaidi ukilinganisha katika wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Ni msanii ambaye bado anajua kubadilika kulingana na utandawazi wa nyimbo zinavyokwenda. Kwa hiyo ni msanii ambaye bado anaendelea kubaki kwenye ramani yake na tunasikia ngoma nyingi kibao. Ni msanii ambaye anaimba vizuri sana sana sana. Ni msanii ambaye ana melody kali. Alikiba amefanya vizuri sana mwaka huu 2024 na kubaki katika trending. Hivyo amekamata nafasi ya 4 katika listi ya top 10 ya wasanii 10 bora hapa Tanzania kwa mwaka 2024.
Namba tatu ni msanii Marioo, ambaye Marioo amekamata nafasi ya tatu kwa kufanya vizuri zaidi katika nyimbo zake na katika uandishi wa nyimbo zake. Marioo ni msanii ambaye ameongoza kwa kuachia hit song nyingi, na maanisha kwamba sio nyimbo moja tu, kila nyimbo aliyotoa mwaka huu imezidi kuwa hit song na imetrendi na kumfanya kuweza kusikika zaidi nje ya dunia na nje ya Tanzania kiujumla. Hii imemfanya kuweza kubaki katika ramani na kufahamika zaidi katika nyimbo zake. Marioo ni msanii ambaye anajitegemea, hayupo kwenye lebo, lakini bado anajua namna ya kuendesha kipaji chake na kufahamika zaidi kwa watu na kuwaletea watu vipenzi vya nyimbo bora zaidi katika masikio yao. Huyu ni msanii ambaye amefanya vizuri sana na hivyo amekamata nafasi ya tatu katika utungaji na katika uletaji wa hit song bora mwaka huu 2024 na katika listi ya top 10 ya wasanii 10 bora hapa Tanzania kwa mwaka huu wa 2024. Namba mbili ni msanii Harmonize, ambaye Harmonize amefanya vizuri sana kwa kuleta nyimbo kibao kibao ambazo zimekuwa zikipendwa na mashabiki wake. Harmonize bado anaendelea kubaki katika ramani, ingawa alishatoka WCB, lakini bado anajua namna ya kucheza na mashabiki wake. Anatumia vitu mbalimbali kama kiki pamoja na uletaji wa ngoma bora zaidi katika masikio ya watu. Harmonize anajua kubadilika na anajua nini mashabiki wake wanataka. Ingawa ni msanii ambaye hajapata show nyingi sana nje ya Tanzania ama nje ya Afrika, lakini bado kwenye upande wa Tanzania ni msanii ambaye ameshikilia vyema nafasi yake na ameshikilia vyema mashabiki wake. Hivyo hii imemfanya kukamata nafasi ya pili katika wasanii bora hapa Tanzania mwaka huu wa 2024. Namba moja ni msanii Diamond Platnumz. Msanii huyu anaendelea kufanya vizuri vizuri zaidi kwa kupata show mbalimbali nje ya nchi ama nje ya Afrika kwa ujumla. Msanii huyu mwaka huu amedondosha hit song moja ambayo imetamba dunia nzima. Hit song hiyo inafahamika kwa jina la Komasava. Pia ukiachana na Komasava, kuna nyimbo kama Shu ambazo zimeendelea kufanya vizuri zaidi na kushika nafasi kubwa sana hapa duniani. Ni msanii ambaye amefanya vizuri sana mwaka huu na kutuwakilisha vyema wa Tanzania nje ya nchi ama nje ya Afrika kiujumla. Wa Nigeria wanamuogopa sana Diamond na wanamuogopa kwa sababu ni msanii ambaye anajituma katika show zake na katika kutafuta mashabiki wa nje ya Afrika. Diamond Platnumz ni msanii ambaye amekamata namba moja kwa ubora wake na katika uachiaji wa ngoma ya Komasava ambayo imetikisa dunia, ambayo hii imependwa sana na watu nje ya Afrika na nje ya Tanzania kiujumla. Hivyo ni msanii ambaye kamata namba moja katika listi ya top 10 ya wasanii 10 bora hapa Tanzania. Nikukumbushe, hii ni listi ambayo imezingatia mwaka mzima wa 2024. Iwapo una comment, dondosha comment yako tuweze kujua maoni yako kulingana na listi hii. Usisahau kubonyeza alama subscribe pamoja na alama kengele kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel ya Eko TV. Usisahau pia kushare video zetu ili kuweza kupata wafuasi wengi zaidi katika channel yetu. Asante sana.